Tuna imani au tunaamini ya kwamba ufundi stadi wowote unahitaji uzalishaji. Ufundi stadi unahitaji kuwa na mtaji, na mtaji huu unawasaidia hasa katika kuzalisha. Lakini tu haishii kuzalisha, vijana hawa wanahitaji kuwa na soko. Ndio maana tamasha hili tumelifanya kuwaonyesha ni kwa namna gani ufundi stadi inaweza ikawa ni njia pekee ya mafanikio na kuhakikisha ya kwamba wao wenyewe kama vijana wanajipatia kipato na wanaweza kutatua changamoto mbalimbali hasa katika familia zao.
Kupitia huu mradi wa Kaa Kijanja ufundi stadi ni ajira kwa vijana umetusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza ni vijana umetusaidia kutokuilaumu serikali kwamba serikali haiajiri. Kumbe tumeona kupitia hizi taasisi binafsi kwa maana non government organization zimesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la ajira, kwa sababu tunaona kabisa vijana tumepata ujuzi, kwa hiyo tunaweza kujiajiri na maisha mengine yakaendelea. Maisha kidogo yalikuwa na changamoto kwa sababu ukiishi bila ujuzi unakuwa bado huwezi kutafsirika kwamba unafanya shughuli gani. Lakini tunashukuru Mungu, baada ya kupata haya mafunzo tumeona sasa ni namna gani vijana unaweza ukatafuta kamtaji kako ukaweza kukisimamia vizuri kabisa. Kwa sababu mafunzo haya yalistiki kwenye masuala zaidi ya uchumi. Tulifundishwa namna gani unaweza ukatafuta fedha, namna gani unaweza ukahifadhi fedha, lakini pia namna gani unaweza ukaitumia fedha. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaona ni fursa nzuri, imetupunguzia zaidi zile tunasema matatizo au kuisumbua jamii.
Wanatengeneza the best tomorrow better, building a better tomorrow. Maana kwamba future, matarajio ya mafanikio ya mbele yanakuja, yanajengwa kwa vijana kujiandaa kuwa na ufundi stadi za maisha yao katika shughuli zao za kila siku. Na tunawahimiza vijana kuwa bunifu. Unaweza kuwa mbunifu kwa shughuli za kiuchumi, lakini pia ukajiajiri na iweze kuajiri watu wengine kwa ajili ya kuongeza kipato cha maisha yako ya kaya na familia kwa ujumla, pia kuongeza uchumi kwa taifa la Tanzania.
Azam TV, burudani kwa wote.